Sasa okay, swali kati ya mimi Kevin rafiki yako na uhai na pumzi ya mtoto, ipi bora?
Naomba nikuulize kidogo. Wewe si unanijua vizuri?
I know that.
Mimi najua unanijua vizuri kabisa. Mimi nimeona kwamba yule mwanamke alikuwa anataka kunizalilisha kwako. Sio, umenielewa? Lakini kuhusu swala la mtoto ambaye alikuwa analiongelea sio kweli. Mimi siwezi kukosa hela ya kumpeleka mtoto hospitali. Eh? Kununua dawa hela haiwezi kukosa. Mimi natambua, lakini naomba usinihisi vibaya ndugu yangu. Lakini najua umejisikia vibaya siku ya leo.
Kwa hiyo unaniaminisha kwamba shemeji yangu kachanganyikiwa. Yaani kwa sababu kama mtu anaamua kudhalilisha mbele za watu, it means kwamba hana akili. Kwa hiyo unataka kuniaminisha kwamba shemeji yangu ni akili hana. Ndio point yako imesimamia hapa, si ndio? Anyway, Kevin, nakujua nje ndani. Wewe ni mtu wa starehe. Yaani wewe ni upande wako wa shilingi, tena inawezekana labda huenda labda shemeji hajui hilo. Lakini upande wako wa pili wewe unapenda starehe. Tena ukute hata unadanga huko nje. Unalishuga mama huko nje linakung'ada mfukoni na kupiga pechi mfukoni. Ndio maana hata huduma zingine kwa shemeji zinashindikana. Sikia ndugu yangu nikwambie. Kama unaanza tabia, nisikilize. Ninapokuwa naongea Kevin, I mean, ninapokuwa anaongea Kevin, Jack kaa kimya. Iko hivi. Mimi sina ushahidi. Ila kama kuna kitendo kingine mtu anakifanya kwa shemeji behind ambacho labda mimi sijui na shemeji hajui, hii dunia.
Lakini ndugu yangu, mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini hicho kitu ambacho nakifikiria sidhani kama kipo.
Alright. Tuache hayo. Hayo nafikiri kwako na familia yako, lakini mimi kama mshauri natoa ushauri tu kama rafiki yako. Kama utafanyia kazi right, nitashukuru. Kama utapiga go teke aende sawa, maamuzi ni yako. Vipi, niambie.
Vipi sasa? Leo tunatoka. Maana nilikuwa nataka nika boost kidogo.
Nakuelewa. Rafiki yangu bwana. Sasa kama sasa hivi tunaenda kuboost unarudi saa ngapi ndugu yangu?
Ah, ndio. Ndio wote tunarudi.
Yaani mke wangu mambo ya vimchili mchili unavipenda kweli yani.
Ah. Eh. Chakula cha Mtume.
Chakula cha Mtume wapi mmejiendekeza? Kumbuka mzee Saidi Sultani kipindi hicho na mjomba wangu Faisali. Mchele hujaiva, ambia mbona mchele? Ndio mchele kule mchele ndani. Mbona tulia mjomba. Mchele hujaisha mke wangu. Maisha ni magumu kwa kula.
Jamani. Wali unauonaje mume wangu?
Ni katika wali mke wangu ambao umepika kule Dar es Salaam yote tunaishi.
Wewe.
Sijawahi kuona wali ambao umepika umependeza kama huu. Wali wa Kilangi, wali wa Kikwede, wali wa mwagika mwagika.
Wali mashallah.
Jamani. Kangu utaniua mie.
Kula basi.
Hata hapo tungepata yule samaki kibua yule katikati ndo na miba yule wadai yule. Yule unampekenyua pekenyua unatoa makalio unaweka pembeni, unatoa filigisi lake unaweka pembeni wadai yule ukimpata na supu ya kongolo yule.
Nao nimewaita. Nimetoka hospitali nimekutana na tatizo kubwa. Nikasema bora niwaite niwashirikishe. Nimepimwa, nimekutwa figo yangu moja imeharibika na moja isiyo nzima. Na muda wote na yeye inafeli.
Unataka kusema kwamba mama figo yako imefeli? Mama usitaki kusema.
Niko serious.
Mama usitaki kusema.
Yaani mpaka nawaita hapa. Niko serious wanangu.
Sasa mke wangu wali mchanganya na nini?
Wali mutia nazi na vingine vingine sikuambia.
Jamani, msije mkatuchukulia mkatuchanganyia nywele za kwapa mkatuwekea mwili chakula kinogi.
Limbwata muhimu.
Jamani. Basi kama limbwata mimi ushaniumiza ushaniua jamani.
Umekufa umeoza.
Niacha tu mimi nimeoza jamani kwa Cheusi. Kuna nyimbo moja Cheusi Mangala jamani.
Nyimbo gani? Niimbie kidogo.
Kuna ile nyimbo ile Cheusi. Oh, Cheusi Mangala, najua ile alikuwa Salumu Abdalla kipindi hicho enzi hizo jamani.
Hiyo sijui, ndio niimbie sasa.
Bwana, nitakwambia chumbani kama jana. Jana simuona mwenyewe mtoto jana mnaambia kuna maze kuna na mimi nikaona kuna kweli.
Ndio siri.
Side wapi jamani mke wangu?
Ila mume wangu dunia ina mambo.
Kwa nini unasema hivyo?
Leo nimekutana na mpwa wako yule.
Jamani. Yule nani yule wa Jackson yule mke wake yule.
Huyo huyo.
Ehe.
Nimekutana naye leo.
Umekutana naye maeneo gani?
Anatafuta vibarua na mtoto mgongoni.
Hey, jamani. Anatafuta vibarua gani? Vibarua vya kulima au vibarua vya design gani? Na unataka kunichanganya, nishinde kula nikasiba mie, kinyama changu kinahangaika jamani.
Sisi kazi ndogo ndogo, kulima, kufua.
Yule jamaa na matatizo mke wangu yule. Mimi kuna kipindi juzi hapa mimi nilikuwa nimelala ndani. Akaja yule kuna mama mmoja anakaa pale, akaja mbio mbio. Kanambia jamani nani? Baruani nyumba mke ni nini ya mpu wako inaungua. Nyumba mke wako sijui mpu wako inaungua. Mimi nikatoka mbio. Nikaingia ndani mimi nikachukua ile kuna movie moja niliangalia Spider-Man akivaa hivi kofia, akitoa nyuzi hivi nenda anakomboa watu mleta nje. Mimi nikachukua nikavaa hivi kutoka nje na ndio umevaa chupi ya mkeo kichwani. Yaani mimi nikajua mke wangu nivuna hivi. Huku tobo kumbe ni mguu wa kushoto huku mguu wa kulia, mimi nikajua kofia Spider-Man. Nikafika kwao. Jamani nilivaa chupi yako na nashukuru mke wangu chupi ulifua katikati ilikuwa safi.
Mama, kwa tunafanyaje katika hili?
Sio hata nafanyaje? Yaani nimevurugwa, wanangu nimevurugwa, msinione hivi. Kidogo nidondoke kwa njiani. Mpaka nafika hapa ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi mkiniacha tu nife kwa sababu naona kama tatizo litakuwa kubwa.
Hamna. Mama usiseme hivyo. Maana wewe ndio mtu wa muhimu sana kwetu. Hamna mama mwingine ambaye tuliye naye zaidi yako. Sema kwamba sisi wanao tukuache ufe. Unafikiria kwamba mama sisi tutaishi na mama mwingine nani zaidi yako? Mama, mimi nitapambana kwa hali na mali. Nitahakikisha mama anakuwa salama.
Wewe mwanangu, unatakiwa uelewe kwamba hilo tatizo nimepata yani ni kubwa, hata sielewi kwa nini tatizo nimekuta kubwa hivi. Mimi mwenyewe sielewi.
Mama, kwani siku zote unajisikia vibaya?
Nilikuwa najisikia ovyo ovyo tu, nikasema ngoja nikapime. Naenda nakuta na tatizo kama hilo.
Lakini mbona ulikuwa mfano ulikuwa umetutenga sana mama?
Sasa niliona homa za kawaida nikajua tu labda malaria, labda UTI, labda typhoid. Kumbe nina tatizo kubwa. Ndio maana nikasema ngoja niwaite niwashirikishe. Mimi mwenyewe inaniuma.
Mama, wala usijali, Mungu tu atatusaidia na utapona mama yangu. Usilete hayo mawazo, eh? Unakuwa unatumiza sisi watoto wako. Kwa hiyo naomba Mungu mbona anatulinda tu, wala hata usijali
Nafika pale mke wangu anza kunielezea yule jamaa bwana asili yake anapiga kimoja.
Kumbe
Anapiga kimoja.
Hebu niambie koma.
Sasa mke wangu mimi nikudanganya ili wije. Jamaa anapiga kimoja, mke wangu amenielekeza amekuta kondomu katika mfuko wake mbili, na kawaida wewe unajua kwamba yule jamaa anapiga kimoja. Kwa hiyo kama kuta kondomu mbili, yule jamaa ameenda kutumia, ameenda kuichapa kama sijui sibogana, sijui milembe, yule jamaa ameipiga. Yaani anapiga moja yule jamaa, sibura hata mimi kwako nikikamua koma namaliza vitatu, naisubiria subiria. Ila yule jamaa anapiga moja amededi. Mjomba ndo kaelezea jamaa lina madhaifu lile, nikaliambia ningelegea kinga lile lingekaa vizuri. Kwa sababu mke wangu mwenyewe shoga zangu unazielewa, wengine hutaki kusema. Kama juzi simuona mke wangu juzi.
Wengine siri bwana wewe.
Wengine siri wapi, tuko wawili mimi na wewe bwana.
Majirani utasikia.
Wajibani ndio sikio sisi tunanong'onezana mke wangu. Kama jana mwenyewe mke wangu unaniimbia zile nyimbo. Kuna mazi kuna. Na mimi nikaona kuna vizuri kweli. Sema kwa bahati mbaya maji haina mbele.
Bwana aishie hapo. Masuala mengine siri bana. Ndio hivyo tu, tunamsaidiaje sasa huyo mpwa wako?
Jamani. Hiyo jambo ndo mimi nilikuwa nalifikiria, lakini nikaona Nikisema nije nalo juu kwa juu, sijui utalipokeaje. Mna vijisenti vijela ambavyo tunapatapata ni vijela vidogo kama hivi, unapata vimchele hivi kwa hivi, wakija wenye kitu mtaa ametoa pale sadaka unakula. Sasa nikaona tunalifanyaje, kwa sababu wanawake nyinyi amtabiliki bwana. Unaweza ukasema bwana, umemletea mke mwenzio kwa sababu kinyama cha amo unaweza ukakipashia kipolo. Nikaona sasa nashukuru mke wangu kupata wazo. Kwa hiyo nataka tujadiliane, kwa sababu nilijadiliana nao wale walisema jamani, sisi tumesameheana, sijui tunaendelea na maisha, tunamhudumia mtoto. Ndio tuliafikiana hivyo, na mimi sikukushirikisha kwa sababu nikaona ni jambo ambalo naweza nikalimudu mwenyewe.
Anateseka.
Mle mrefu kama mkojo wa mwisho.
Ndio tumsaidie, anateseka kwa kweli.
Tumsaidie mke wangu. Sasa mimi naona
Anateseka, maisha yake magumu.
Kama mimi mke wangu nimekuelewa pointi yako. Lengo unajua una uchungu kama mama ambaye ulishawahi kuzaa. Yule anatakiwa asaidiwe, hawezi kurudi nyumbani. Kwa hiyo tusubirie kwanza tuangalie kosa kutenda kosa sio kosa. Kosa kurudia kosa.
Kabisa.
Kwa hiyo tuangalie kosa la pili atakalolifanya, basi tunamgia talaka yake na mahari yake kama ipo, kwa sababu na mtoto yule hatutaki mahari, tunachukua zigo letu tunaweka ndani. Mtoto zuri lile, toto la Kimanyema lile.
Ah,
Ukiliangalia lina mpango linanyemeleka nyemeleka, lidomo lake lina supu jamani. Jamani patapata ule mke wangu, lakini hajichanganya yule.
Unywe basi hata na maji unywe.
Ndugu yangu. Jamani, mbona maji mke wangu yana chumvi, umechota wapi?
Kisimani.
Bwana, mke wangu bomba liko pale pale jamani, unaenda kuchota maji kisimani kweli?
Leo Jumatatu maji hayatoki. Jumanne ndo yanakuja maji.
Hi, jamani jamani, la haula la quwata. Yaani maji ya uchungu, maji ya machumvi, utafikiri kisima tuenda kuchota kafa shoga amezikwa kweli.
Jamani, shoga tena.
Nimekuja hapa nilikuwa naomba ucheki labda kama figo zangu zitakuwa ziko sawa ili niweze kumsaidia mama yangu mkwe.
Sasa karibu sana.
Asante.